Huo wa CCM umefanyika Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 7 2024 mtaa wa uwanja wa ndege, ukiongozwa na jumuiya ya wazazi tawi la uwanja wa ndege, ambapo wageni mbalimbali walihudhuria akiwemo mkurugenzi wa Grace Product Dr. Elizabeth Kilili ambaye pia ni mjumbe wa baraza la UWT wilaya Ilala. Amewasihi wanaume kuwapenda wake zao na kuwapa kipaumbele kwa kuwatoa outing ili kuimarisha upendo kwenye ndoa.
Nawasalimu kwa jina la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mjumbe wa baraza UWT wilaya ya Ilala. Nimesema leo nije tuungane pamoja katika mkutano huu wa wazazi, lakini nikiangalia wazazi bwana, tuko nyuma. Muda ni mali, mtu asikudanganye. Muda hata siku moja haurudi nyuma, muda unaenda wapi? Unaenda mbele. Natamani hii elimu tuje tuipate. Tutakuta tunajichelewesha sana. Mimi kiukweli huwaga napenda sana kwenda na muda, na huwa napenda kuwahi dakika 5, lakini sio nichelewe dakika ngapi? Dakika 5. Natamani elimu hii tuje tufundishane. Naamini siku moja nitapata neema hiyo na kibali hicho cha kuja kuwafundisha elimu ya ujasiriamali na kujitambua.
Unasikia?
Hilo eneo ndo nalipenda kuliko maelezo. Hata wakati nikiwa nagombea nafasi hii, maneno yangu hasa yalikuwa ni kuongelea habari ya ujasiriamali, kwa sababu ukimkomboa mwanamke umekomboa nini? Umekomboa familia. Mama ni waziri wa mambo ya ndani. Kama hakuna mama, sisemi kama wakina baba hawapo vizuri, hapana. Maana baba ni kichwa cha nini? Ni kichwa cha familia. Na mwanamke ni lazima uwe na dalili ya kutawaliwa na nani? Na mwanaume. We kazi yako mwanamke uliopewa kwa mwanaume ni kufanya nini? Hamna, kumlinda. Kazi yako mwanamke ni kufanya nini? Kumlinda, kuhakikisha apopolewi na mapopobawa. Akipopolewa umetaka wewe. Lakini mwanamume kazi yake ni kunipenda tu. Na mwanaume ukinipenda hakuna kitu utakikosa kwangu. Kwa sababu kumbuka, mwanaume wewe ndio umenitoa kwetu. Akina baba mpo? Mpo hapa? Mimi napigaga kote kote. Mimi sikaagi kupendelewa kina mama tu, hapana. Hata sisi akina mama lazima tuambiane ukweli. Au mnasemaje? Au naharibu? Lazima kina mama wakina baba mkitupenda mambo yenu yanakuwa mswano. Ilo wakina baba wa siku hizi hamtupendi. Hamna. Mimi sijaona bado. Mara mwisho mke wako umemtoa outing lini? Kweli? Unajua tuache uongo eh? Ukawa umempeleka wapi? Yuko hapa? Safi sana. Ye, ni outing hiyo pia. Kwani unataka upeleke wapi Masaki tukamalize hela? Alafu kesho hatujui tunaamka vipi? Eh? Ila wakina baba nataka niwaambie kweli, wake zenu muwe mnawatoa outing. Yaani yale mapenzi kunoga yale ya girlfriend na boyfriend ndio tunataka, yani huku mkiingia kwenye ndoa ndio yawe kipaumbele. Ila tu mkisha tuleta ndani basi, kwa sababu niko ndani zile umemaliza, wanaanza kufaidi wakina sikujua, wakina sikuzani, wakina hapana. Mke wako mpe first priority.
Ndio maana wakina mama tunakuwa wakorofi, tunakuwa tusomeki, kwa sababu baba ndio umelianzisha. Ukilianzisha mwanamke huwa anamaliza, na mwanamke akimaliza huwa anamaliza vibaya. Hata umpeleke kwa mchungaji, umpeleke kwa wazazi wako, umpeleke sijui kwa nani, hawezi kumbadilisha, bali mwanamke anabadilika mwenyewe. Uongo uongo, wazazi tuko hapo akina mama. Kwa hiyo akina baba, ile amri mliopewa kutupenda, nyie tupendeni tu hivyo hivyo tulivyo. Hata kama ulikosea, yani we nipende tu, hakuna namna. Lakini ukisema uniache, ndio ile unaacha afadhali, unaenda kwenye nini? Kwenye potelea mbali. Jamani, hii ndio salamu yangu. Mimi nawapenda sana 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 sana. Nyinyi ni baraka sana, nawapenda sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Baada ya ufunguzi ilifuata risala fupi ya taarifa ya kazi ikielezea changamoto mbalimbali zinazoikabili jumuiya hiyo ya wazazi tawi la uwanja wa ndege, ikiwa ni pamoja na uhaba wa kadi za wanachama pamoja na ofisi.
Baada ya tawi la Uwanja wa Ndege kufunguliwa, hadi sasa jumuiya ya wazazi ina umri wa miaka 8. Pia tawi la Uwanja wa Ndege lina wakazi ambao wana shughuli mbalimbali kama vile ufugaji na ujasiriamali. Jiografia. Tawi la Uwanja wa Ndege ni miongoni mwa matawi 11 yanayoundwa na kata ya Kipawa iliyopo jimbo la Segerea wilaya ya Ilala. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, tawi la Uwanja wa Ndege inakadiriwa kuwa na idadi ya watu 13,965, Mee 5,929 na K 8,066. Kati ya hao asilimia kubwa ni wajasiriamali. Uhai wa jumuiya. Uhai wa jumuiya na uliimarika siku hadi siku. Hii ni kutokana na juhudi mahususi zinazofanywa na uongozi wa jumuiya ya wazazi tawi kwa kushirikiana na jumuiya ya wazazi ngazi ya kata, Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi na kata. Kwa kuhimiza uingizaji wa wanachama wapya, kulipa ada, kuhimiza vikao na kusimamia vikao vya kikanuni. Idadi ya wanachama. Aidha ya jumuiya ya wazazi tawi la Uwanja Ndege lilianza na wanachama 56, mpaka sasa tawi hili lina wanachama 283. Kati ya hao Me ni 129 na K ni 154. Idadi ya vikao tangu Januari hadi Julai 2024, jumuiya ya wazazi tawi la Uwanja Ndege limekaa vikao vifuatavyo. Aina ya vikao: kamati ya utekelezaji viwili, ni kikao cha kanuni. Kamati tendaji viwili, mkutano mkuu kimoja na kikao cha dharura kimoja. Uongozi. Uongozi jumuiya ya wazazi tawi la Uwanja Ndege umekamilika kwa nafasi zote. Wajumbe wa kamati ya utekelezaji: namba 1 Bora Rashidi ni mwenyekiti, Maimuna Maumba katibu, Ziada Bilali Emau, Hawa Akilimali mjumbe, Farida Abdalla mjumbe, Mariam Damani mjumbe, Happy William mjumbe, Latifa Rashidi mjumbe, Sande Chaka mjumbe, Esther Franco Kamba mjumbe, Cecilia B Ndakidemu mjumbe. Wajumbe wa kamati tendaji: Maimuna Maumba mwenyekiti wa kamati, Ziada Hamisi katibu kamati, Esther Franco mjumbe, Cecilia B Ndakidemu mjumbe. Hali ya kisiasa. Hali ya kisiasa kwenye tawi hili ni shwari kabisa, na viongozi tunaendelea kufanyia kazi kwa kushirikiana na viongozi wa jumuiya ya wazazi kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii. Mafanikio. Jumuiya ya wazazi tawi la Uwanja Ndege tumefanikiwa kuhamasisha wanachama kujiunga kwenye mfumo elektroniki TEHAMA. Jumuiya ya wazazi pia imeshiriki katika shughuli mbalimbali za utekelezaji toka hapa tawini hadi kata. Pia tumefanikiwa kutembelea shule zilizopo mtaa wa Uwanja Ndege na ni Mogo, Karakata pamoja na Chekechea.
Shule ya msingi Karakata ina wanafunzi 1329, wanawake ni 677 na wavulana 652. Walimu wapo 28 ambao meni wawili na K 26. Changamoto kwenye shule hizo za Karakata: uchakavu wa madarasa na ukosefu wa vifaa vya tehama, utoro wa wanafunzi wa rejareja, ukatili wa kijinsia upo mchache, unaanzia majumbani na wazazi wakija tunaelekeza na wanaelewa. Shule ya msingi Mogo ina wanafunzi 1481, wavulana ni 705, wasichana ni 776. Walimu wapo 24, K ni 20 na meni 4. Kuna upungufu wa walimu 9. Changamoto: uchakavu wa madarasa, ukosefu wa vifaa vya tehama, vyoo havitoshelezi. Wanafunzi hao wanaume wana mashimo 4 na wasichana wana mashimo 8. Pia tuna viwanda kwenye mtaa wetu, tuna mabucha ya samaki na mabucha ya nyama. Tumefanikiwa kupeleka watoto 80 chuo cha ufundi Furaika, kati ya hao ni 20 wameajiri 60, waliojiajiri 60, wameajiriwa 20. Changamoto: jumuiya ya wazazi tawi la Uwanja Ndege halina mradi wowote, hivyo kwa kazi zinazohitaji pesa. Aidha, hatuna ofisi ya tawi, kitu ambacho inatupelekea kubeba taarifa na vifaa mbalimbali kwenye begi tunakaa navyo nyumbani. Maombi: jumuiya ya wazazi tawi la Uwanja Ndege linaomba msaada wa kupata viti, maturubai ili ndio uwe mradi wa jumuiya. Jumuiya inahitaji kadi 500 za jumuiya ya wazazi. Hitimisho: jumuiya ya wazazi inatoa shukrani kwa wazazi kata na chama, kata na tawi, ushirikiano mzuri unaotupatia.
Baada ya taarifa ya kazi, akapewa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi tawi la uwanja wa ndege Bora Rashid, akapewa nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi wa mkutano huo, diwani wa kata ya Kipawa Mheshimiwa Aidan Kwesi, ambapo ameipongeza jumuiya ya wazazi kwa kazi kubwa wanayoifanya na kutoa kadi 100 za wanachama.
Sina mengi ya kuongea zaidi ya kutoa shukrani sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kumkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kutuambia chochote. Karibu sana Mheshimiwa Diwani.
Wazazi, injini ya chama, ndugu mwenyekiti wa tawi la uwanja wa ndege jumuiya ya wazazi, ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Kipawa, katibu wa jumuiya ya wazazi tawi la uwanja wa ndege na katibu wa elimu malezi na mazingira tawi la uwanja wa ndege, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Aidan Kwezi, diwani wa kata ya Kipawa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Kipawa. Leo ni shukuru sana kwa tawi la uwanja wa ndege kupitia jumuiya ya wazazi kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huu mkuu wa jumuiya hii ya wazazi tawi la uwanja wa ndege. Ndugu mwenyekiti, mimi sinaga utaratibu wa kusema sana. Nitatumia dakika chache ili tuendelee na ratiba nyingine. Lakini kabla sijasema mengine, nataka kwanza tuanze na hii taarifa ya kazi. Taarifa ya kazi ya jumuiya ya wazazi tawi la uwanja wa ndege nilikuwa naipitia. Jambo la kwanza kwenye taarifa ambayo nataka nitie neno ni idadi ya wanachama. Niliona mlianza na wanachama 56, sasa hivi mko 283.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kata hapa wa wazazi amesema analeta kadi 100, na mimi ninaongeza kadi 100 nyingine ziwe 200. Na hizo 300 zilizobaki, maana zimeombwa kadi 500 hapa, hizo 300 nyingine tutahakikisha zinapatikana kwa wakati ili tuweze kuongeza hao wanachama wapya 500. Lakini kuna changamoto nyingine zimezungumzwa. Kuna mafanikio hapa mmeandika, lakini nisisitize tuendelee kujitoa zaidi kufikia jamii yetu inayotuzunguka, hasa kwenye mambo ya mazingira, elimu na malezi ambayo ndo kazi kubwa ya jumuiya ya wazazi. Lakini kuna changamoto mmeziona kwenye shule zetu. Mimi niahidi na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, tunachukua hizi changamoto na kwenda kuzifanyia kazi ili kuboresha shule zetu za Mogo na Karakata. Lakini pia changamoto iliyopo kwenye tawi, hatuna ofisi, na nilikuwa naongea na mwenezi hapa, nimeambiwa tuna changamoto kidogo. Basi Mungu akijalia, badala ya kikao hichi mwenezi tutawasiliana. Mimi nitachangia shilingi 100,000 kwa ajili ya kodi ya ofisi yetu. Natumai mwenyekiti utamaliza palipobaki ili tuanze kupata ofisi sasa kuelekea uchaguzi huu wa serikali ya mtaa, tuwe na ofisi yetu ambayo tuweze kufanya shughuli zetu za Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake. Lakini jumuiya imezungumzia mradi. Jumuiya haina mradi wowote. Sasa mambo ya miradi haya mimi naona kama mwenyekiti alivyoshauri, tutakapokaa vizuri tushauriane namna gani ya kuweza kupata hizi fedha. Kwa sababu kwanza nilitegemea hapa waseme hata kiasi gani wanataka. Wamesema tu wanataka mradi, lakini hawajaelezea mradi huu unagharimu kiasi gani. Sasa ni vema kamati tendaji ikajipanga vizuri ili tuweze kujua mradi wao unahitaji kiasi gani, ili tuweze kuangalia namna bora ya kuwasaidia waweze kupata mradi wa kujikimu kiuchumi. Kiufupi nipongeze jumuiya ya wazazi, kazi nzuri imefanyika kwenye taarifa ya kazi. Niwapongeze kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya kwenye mtaa wetu wa Uwanja wa Ndege na tawi letu la Uwanja wa Ndege.
Nikiripoti, mimi ni Robinson.